Nchini wanaendelea kuhangaika kutafuta shule za sekondari za ngazi ya juu kwa watoto wao wanaotarajia kujiunga na gredi ya 10 juma lijalo. Wizara ya Elimu imeongeza muda wa kufanya mabadiliko hadi tarehe 9 Januari baada ya awamu ya kwanza kuvutia zaidi ya maombi 355,000, lakini 211,000 tu yameidhinishwa. Mwanahabari wetu wa masuala ya elimu Andrine Kilemi anatupasha mengi zaidi.
Mapema Jumatano, wazazi walioonekana kujawa na wasiwasi walifika katika shule tofauti tofauti kwa matumaini kuwa wangepata nafasi kwa watoto wao wanaojiunga na shule za sekondari ya ngazi ya juu kuanzia Jumatatu ijayo. Katika shule ya upili ya Kenya High, wazazi wanasema wanapokea taarifa zinazokinzana, wengine wakirudishwa kwenye lango kuu kwa madai kuwa hakuna nafasi, huku wengine wakishauriwa warejee baadaye kuangalia nafasi zitakazopatikana.
What's even worrying, it's watchmen telling us shule zimejaa. There is no any teacher or any management whatever who are coming to talk to parents to tell us that hakuna space. So we're wondering why are they hiding? Kama shule imejaa, so you just come out and tell us shule zimejaa.
Licha ya baadhi ya wanafunzi kupata alama nzuri, bado hawajapata uthibitisho wa shule watakazojiunga nazo, hali inayowaacha walezi wakichoka na kugharamika kifedha.
Today we woke up at 5 and our only mission is to look for my sister a good school. We actually came from Moi Girls, we went to Kenya High, we came back here to State House Girl. We are looking for a school. Yes, we are tired, but we cannot give up. So now we are not going home directly. We are going to another school. We are going to Pangani Girls.
Wazazi pia wameibua wasiwasi kuhusu umbali wa shule ambazo watoto wao wameteuliwa kujiunga nazo, wakitaka serikali izingatie ukaribu na uwezo wa kifedha wa wazazi wakati wa upangaji.
Hata wangekuwa wanatupa shule za karibu kidogo, maana tunaweza hitajika tukafika, na pia karo ikakuwa ni ya kirafiki kati ya mzazi na shule.
Zikiwa zimesalia siku mbili tu kabla ya shughuli ya kubadilisha uteuzi wa shule kukamilika, wazazi wametoa wito kwa Wizara ya Elimu na viongozi wa shule kurahisisha mchakato huo ili kuhakikisha hakuna mwanafunzi yeyote anayekosa nafasi katika sekondari ya ngazi ya juu. Andrine Kilemi, TV47, Nairobi.